Endelea kucheza na mimi.
Tusiongee sana. Nimefata pesa yangu. Nimefata pesa yangu. Asa sikieni. Nikitoa huu mguu wangu hapa bila pesa, ni direct kwa babangu mkubwa.
Baba yako yupi? Baba yako mkubwa yupi wewe?
Babangu mkubwa, baba yake Ezra, Dr. Mbando.
Hey, jamani. Yaani dunia isimame tu mimi nishuke kwa sababu hizi njaa jamani zitatuua.
Wewe umeshiba? Hapo ulipo umeshiba? Sawa, mimi na njaa, wewe umeshiba?
Oh, nasikia raha mie.
Franco, sikia nikwambie kitu kimoja. Nikiondoka hapa bila pesa, nikwambie tu ukweli, ninaenda kumwambia Dr. Mbando kila kitu nilichokiona na kukisikia juzi.
Wewe tusitishane. Umesikia? Mimi sina hela. Sisi hapa hatuna hela. Hivi wewe tungekuwa tuna hela tungekuwa tunakula majani sasa hivi.
Sio shida zangu hizo Franco.
Basi sawa. Hizo sio shida zako. Njoo kesho uje uchukue hela yako. Hapa nilikuwa natoka naenda kwenye dili langu moja nikusaini tu napata zaidi ya milioni 50. Kesho asubuhi njoo uchukue milioni 10 yako tumalize hizi kelele. Tusitishane kwa sababu hata uende polisi muda huu, mimi sina hela. Hata useme umwambie Dr. Mbando hiyo siri sijui uweke hadharani. Sana utakuwa umepoteza pesa yako. Siri itakuwa wazi sawa, na milioni 10 utakuwa umekosa. Ni bora kachukua milioni 10 tukamalizana na haya matatizo. Njoo asubuhi chukua milioni 10 yako sepa.
Na naomba nikukumbushe kitu kimoja. Unavyoniletea hiyo milioni 10 yangu, make sure unakumbuka milioni 10 yangu ulionidanganya kipindi unanitoa mimba. Ukanipa kadi ambayo haina pesa. Sawa eh? Jumla itakuwa shilingi ngapi? Milioni 20. Kesho niko hapa. Sasa tulieni hivyo hivyo.
Umeataka mwenyewe Franco.
Namfanyia kazi. Hichi kibushuti hiki